Ni kukaribishe tena mtazamaji wa Manara TV katika jengo la GSM hapa floor namba 10 nikiwa na mdau wa soka. Pengine utajiuliza jezi ya Young Africans floor namba 10 nini hasa kimemleta siku hii ya leo? Mimi na wewe hatufahamu, lakini tunaenda kufahamu machache kutoka kwake. Lakini kinachosadikika ni kwamba bwana, huyu jamaa anatokea zake Moshi huko, shabiki ama mfuasi maarufu sana wa kupanda mlima wa Kilimanjaro, na huwa katika kila mwaka alikuwa anazibeba zile bendera za klabu ya Simba Sports Club kwenda nazo katika Mount Kilimanjaro. Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba siku ambayo ama uzinduzi wa jezi za Simba ulipofanyika alikabidhiwa pamoja na wenzake kwa ajili ya kupeleka kule kileleni, lakini kilichotokea ni kwamba malipo mpaka siku hii ya leo hayajafanyika. Nini kipo nyuma ya pazia? Mimi na wewe hatufahamu. Ungana nami Pablo Almas kupitia Manara TV ili tuweze kujua nini hasa angependa kushare na sisi, kushare na wanamichezo na kushare na Watanzania. Bwana, mambo vipi?
Safi sana kabisa ndugu yangu.
Unaitwa nani?
Kwa jina anaitwa Kiredio, almaarufu Kiredio, mwongozaji wa watalii hifadhi ya Mlima Kilimanjaro. Bwana, ngoja nikurekebishe kidogo hapo kwenye malipo. Wale jamaa mimi sikuhitaji pesa yao kabisa.
Haukuhitaji chochote yani.
Mimi nilikuwa ni mmoja wa shujaa, niliwahi kupeperusha bendera ya Simba kila mwaka tangu 2017, 18, 19, 20, 21 na 22.
Okay. Takriban miaka 5.
Miaka mitano kwa sababu ile Simba Day tunapeperusha Simba Day, hata media fulani hivi kubwa ambayo ni Clouds FM walishia kutuposti, tunajitolea kila mwaka. Lakini kilichotokea pale sio kwamba labda mimi nilikuwa nahitaji pesa yao wala nini, lakini ahadi zao za uongo.
Kwamba kipindi wanakukabidhi kibegi kuna ahadi walizitoa kwako.
Yaani mimi hawakunikabidhi kibegi, ile tenda na ile plani ya kupandisha kibegi jezi kwamba kilitokea kwetu, kwamba ile nani ilikuwa ni ya kwetu mimi na jamaa wangu mmoja anaitwa Jacobo Semindo, kwamba kila mwaka tunapost tunapandisha nani bendera za Simba, wao wakaamua kuchukua na sisi kuja kuungana na sisi.
Peleka jezi kileleni. Okay. Bendera za Simba.
Sasa nikaona ameposti, tukawafuata hotelini Moshi, nakumbuka alikuwa msemaji wao, CEO wao, watu kibao. Tulipofika pale getini tukaja na mabegi yetu kwa ajili ya kusindikiza kibegi kama mashujaa, lakini baadaye wao si hatukulipiwa malipo ya kwenda kupandisha ile kibegi. Si alivyo kutulipia ile malipo, kwa sisi tukarudi. Tuliporudi tukafikia njiani, nusu njia tukawasindikiza wakarudi. Wakaniahidi kwamba bana, sisi tutakuleta wapi? Tutawaita kwenye kufanya siku ya mnada na siku ya uzinduzi wa Simba Day.
Simba Day.
Lakini mimi sikuona chochote wala nini. Basi watu wakaingia mitini.
Kwamba watu waliingia mitini.
Mimi nikasema sababu tu ni timu yangu naipenda. Hayo tu ni makosa yanatokeaga kila siku. Lakini akaja mtu mmoja anaitwa Engineer Hersi. Mpaka leo nafika ofisini kwa hapa Yanga na kuja na ushindi wangu wa magoli 5. Yaani hiyo ndo adhabu.
Hebu subiri kwanza. Umetuambia wewe pamoja na mwenzako mlikuwa mnapeleka jezi kileleni kutokana na mapenzi yako.
Kila mwaka ya timu ya Simba Sports Club.
Sasa hivi unaniambia umekuja na ushindi wa goli 5.
Yes, yaani sasa hapo story imebadilikaje?
Story imebadilika.
Maandiko yameandika hivi, tembea naye tembea na wewe, simama na wewe, simama na wewe. Engineer Hersi alivyokuja kupanda mlima Kilimanjaro, nikamuelezea kilichotokea. Akaniambia njoo Yanga kuna furaha. Furaha nikaja kweli, nikaenda nao Yanga. Nikahakikisha Engineer Hersi kwanza si engineer. Kwanza kiongozi wa kwanza kupanda wa klabu ya aina yoyote Tanzania hajawahi kutokea tangu mlima umeform pale Kilimanjaro. Hajawahi kufika kileleni zaidi ya Engineer Hersi. Na niwahakikishie Engineer Hersi ataleta mabadiliko makubwa sana kwenye soka la Tanzania, haswa klabu ya Yanga.
Watu wakae mkao wa kula.
Watu wakae mkao wa kula.
Swala la muda.
Sio swala la muda, umeshafika.
Muda umefika.
Muda umefika. Na pia niwaambie wana Yanga wamwamini Hersi hivyo wanavyomwamini, na GSM pia mwekezaji wao wamwamini hivyo wanavyozidi kumwamini kila siku.
Moja ya sababu zilizokufanya uachane na Simba Sports Club.
Moja ya sababu kuachana na Simba Sports Club kwanza ni waongo. Yaani pale hamna uongozi. Pale hamna uongozi, waongo. Yaani wanaongea kila saa kuchambana wanajua, lakini ni waongo, hawajui chochote. Wala pale hamna mpira. Nakwambia vile.
Na unajisikiaje kufika leo GSM?
Nimejisikia vizuri sana, wamenipokea vizuri pia, wamenifanya sasa naonekana. Sasa hivi niko Yanga. Yanga ya goli 5, Yanga. Na kila nakwambia, sasa hivi kila siku Yanga itakuwa inashinda tu. Nakwambia.
Bwana, umehama Yanga takriban miezi miwili au ndo umehamia juzi juzi tu?
Na wiki nimekuja na magoli yangu 5 kutoka Mlima Kilimanjaro.
Una wiki.
Niliswali pale tukiwa na engineer kwa mateso machungu, tukasali tukasema Mwenyezi Mungu tusaidie hiyo game.
Una uchungu wote wa kupoteza labda kama mnyama hivi kapigwa 5?
Uchungu upi huo?
Unakaa mbali kabisa.
Uchungu upi huo?
Mnyama?
Mnyama upi? Mnyama yuko msituni. Mnyama alifungwa tano.
Kwa hiyo sio Simba.
Sio Simba tena, sasa hivi ni Yanga.
Ni Yanga.
Na nataka niwahakikishie kwamba washabiki wa Yanga kila mwaka itakuwa bendera ya Young African inapepea kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro. Inaangalia Afrika. Sio kilele kirefu barani Afrika. Sasa kila mwaka itakuwa inapepea pale. Na tutakuwa tunashirikiana nao kila mwaka.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Yes, mtazamaji wa Manara TV, pengine hujapata nafasi ya kusikia kwa undani zaidi, lakini hujachelewa. Tembelea YouTube channel ya Manara TV. Jina langu ni Pablo Almas. Kwaheri.